Wekundu wa Msimbazi wa marejeano dhidi ya Esperance de Tunis. Kwa upande wako umeikatia tamaa kabisa Simba, lakini warekebishe wapi ili kwenda kuchuana vizuri na Esperance de Tunis kwenye mchezo hapa nyumbani Benjamin Mkapa?
Cha kwanza Simba tukitaka tufanye vizuri katika huo mchezo wazingatie haya nayowaambia. Cha kwanza, kiingilio iwe bure,
Na nyie bure,
hadi VIP iwe bure.
Si hamtaki vya bure.
Nisikilize mimi, wewe umeniuliza mwandishi, nakupa tips za Simba kufanya vizuri kwenye huo mchezo.
Nimekuuliza ndio.
Simba kiingilio iwe bure, free bolt. Cha kwanza, kila shabiki apewe 20,000 ya nauli.
Mchome.
Nisikilize mimi, 20,000 go and return.
Ya nauli.
Kila shabiki apewe jezi ya Simba bure.
Je, Ruti atafanya kazi wale?
Nisikilize mimi, si tuna matajiri wewe.
Kaweka hela lakini.
Mo yupo anaweza kununua hizi ninazokuambia, Mo yote anaweza akafanya. Akishaweka jezi bure, kuna asilimia kubwa ya kuwashawishi mashabiki waje. Kiingilio bure, afu shabiki unampa nauli 20,000 na jezi. Kwanza timu ipate washangiliaji wengi. Ikishapata washangiliaji wengi, wachezaji watapata morali ya kupambana. Hicho cha kwanza. Cha pili, wachezaji wawekewe bonus kubwa na itangazwe kwamba wachezaji wakishinda hii mechi bonus yao ni milioni 500, ni bilioni 1. Kwa sababu hizi mechi tatu zinaweza kumpeleka Simba robo finali. Hizi mechi tatu kama atashinda zote atakuwa na alama 9. Hao wengine wanaweza kachuana chuana. Kwa hiyo alama tatu inabidi zianze kutafutwa mapema. Umenifahamu? Kwa hiyo wafanye hicho, bonasi na wachezaji na nini, alafu kitu kingine wakaroge.
Na ushirikina tena.
Hatua Simba iliyofika uwanjani hamna kitu. Yaani ukitegemea quality ya uwanjani tutafungwa mechi zote tatu. Watu waanze kuroga. Watu waingie na matunguli yanawaka moto pale uwanjani. Nisikilize mimi kaka, umeniuliza tips za Simba kushinda.
Uliza hivyo Mchome.
Yule yani risasi yule akafungwe miguu, akarogwe kweli kweli, ndo Simba anatoboa. Tips tatu nimetoa. Cha kwanza, wazingatiwe washabiki kwa kupewa posho ya nauli, kiingilio bure na jezi bure.
Ukiangalia kwa upande wa kiingilio tu hapo watu 60,000 kwa 20,000 inawezekana Mchome.
Hela ndogo sana kwa Mo. Cha mwisho, wachezaji watangaziwe bonus kubwa hadharani, bilioni, milioni 500, wachezaji wakacheze jihadi. Inawezekana. We Kibu Denis ndio yule tunayemjua kimataifa. Kibu Denis. Kibu Denis waga anafanya vibaya kote ila sio kimataifa. Tufanye hilo, litatusaidia.
Kwenye upande wa kiufundi.
Kiufundi, ufundi si nimeweka. Hujanielewa mwandishi?
Yaani ufundi ndo
Kuroga.
huo ndo ufundi.
Sasa kumbe nini? Bila kuroga hatutoboi.
Ina maana kwamba kimbinu za mwalimu, kwa hiyo hata beka asiwepo kwenye benchi.
Hapo hamna kitu. Yaani hapo chukua hata mchezaji mvishe mwenye vyeti vyeti pale, mweke pale, Simba anashinda hiyo mechi.
Yaani awe kama kocha.
Hata mimi Mchome nikae pale kama kocha, Simba anashinda. Tumeroga vizuri. Washabiki wameingia bure na tumewapa posho na jezi. Wachezaji wana bonus ya bilioni au milioni 500. Kuna nini hapo? Kwa sababu ukimpa ile 20,000 unaambia kwanza sheria namba 1, viti ni vya kusimamia sio vya kukalia. Ina maana ni vibe mwanzo mwisho. We 20,000 mtu atafia uwanjani pale kwa kuzomea. Simba anashinda. Lakini tukileta ujuaji mwingi, kumwamini Elie Mpanzu Kibisawala, kumwamini tuna Neo Maema, tuna huyu Libase Gwe,
Maisha.
vibaya mno. Tena wale Waarabu wanachinjia huku. Wachezaji wenyewe wanavaa kamba kamba kiunoni wale. Weka bonus, shauri zao.
Mchome. Unawasema Simba hivyo na maneno mazito kama hayo.
Mimi sisemi maneno mazito. Mimi kama shabiki natoa tips za kuiokoa timu. Na ukizingatia hichi nilichosema, Timu ikifungwa gharama zote nipewe mimi, nitalipa.
Yaani wakifanya hayo uliyosema wewe.
Niliyosema, yani wakaloga kabisa hadharani, loga kweli kweli, sio kwa siri tena.
Lakini sheria za FIFA na CAF unazijua?
Aziamini ushirikina.
Kwa hiyo inaruhusiwa kufanya.
Wewe cha msingi usiloge kwenye pitch, lakini kwenye majukwaa huko loga sana inaruhusiwa. Mbona mashujaa wanaendaga kwenye mechi na vyungu vinawaka moto hivi? Hawajapigwa faini. Hauonaji?
Wenyewe wanasema warogi wanasherehesha.
Sasa vile sasa. Na sisi tuende kama tunasherehesha lakini tukaloge. Loga kweli kweli. Yaani goalkeeper akiona mpira aone mpira wa moto. Uone kama Simba atoboe hizi mechi tatu. No tips hizo wazingatie.
Lakini Mchome, kama mechi inayofuata mkipoteza na Esperance de Tunis.
Sio kama wasipofuata na waambia mechi tunapoteza.
Lakini Mchome, umezungumzia kwa upande wako sasa. Unadhani viongozi wanatakiwa wafanye nini kuelekea kwenye mchezo huo? Viongozi kama viongozi.
Wazingatie ushauri wangu.
Yaani bado wabakie kwenye ushauri wako.
Ile ndio njia ya kuwafunga wale Waarabu. Kwanza Waarabu inabidi kwanza uwatishe nje ya uwanja. Ukishamtisha nje ya uwanja aje na hofu. Lakini kwa visi Simba inavyocheza Mwarabu atakuja yani yuko fresh, kwa sababu wakiweka kiingilio tu basi Esperance atakuwa na mashabiki wengi kuliko Simba.
Hapa Bongo.
Akiweka kiingilio wale Waarabu wanakujaga na ndege zao, wanakujaga na timu ya mashabiki. Nawaambia wakiweka viingilio mashabiki wa Esperance watakuwa ni wengi kuliko wa Simba.
Unahisi Simba mashabiki wake washaikatia tamaa?
Mimi nishakata tamaa, sijui wengine.
Kusema kwamba wakiweka kiingilio hawatojaa.
Mimi nishakata tamaa. Kwa hiyo sasa unarudishaje morali? Yanga kuna mechi ilifungwagwa kama mechi mbili hivi. Mechi iliyofuata GSM hajanunua City. Sasa siku za kimataifa alinunua. Hey, unataka morali, unataka nini? Fanya. We nini, mimi nawapa mbinu, zile mbinu nimejifunza kwa wananchi za kivita hizi zinazotoa.
Lakini dirisha dogo si bado halijafunga.
So sasa huwezi kusajili leo ukamleta mchezaji uwanjani akaenda kufanya chochote. Huyo mchezaji unamnunua shilingi ngapi? Huyo ni mchezaji wa bilioni huyo. Unaweza kumsajili leo ukamweka uwanjani akafanya kitu. Kina Alani Okello level hizo unaweza kufanya chochote kitu. Lakini hao wengine ni ngumu.
Hilo dau ulioni pale Simba?
Sijasema silioni, lakini sijaona mchezaji wa dau hilo.
Mchome bwana, tunabakia hapo hapo kwenye Simba hapo mpaka tujue hatima ya Simba ni ipi. Hivi kama ikitoka kimataifa si nguvu zote watahamishia kwenye ligi kuu ya NBC?
Yaani ndugu yangu, huku anakokuja ndo kuna balaa lingine.
Mpaka kwenye NBC?
Yaani kimataifa ni wepesi kuliko ligi.
Hii ya kina Dodoma Jiji, ya kina KMC.
Mpinzani wa Simba sio Dodoma wala KMC. Mpinzani wa Simba ni timu tatu tu. Singida, Azam na Yanga, na wote wako vizuri. Hao ndio wapinzani. Na kinachoboa kwenye dabi wanacheza kama jihadi. Sasa unasemaje kwenye ligi unaenda kukutana na mechi nyepesi? Na hizo mechi tatu ni alama ngapi? 6 6 6, alama 18. Ukidondosha hizo, tushadondosha alama tatu za kwanza za Azam. Bado tuna alama tatu za Yanga. Tuna alama tatu za Yanga, 6. Singida 3, Singida 3, 6 na Azam 3 zingine. Kwa hiyo tujiandae tu, huku kwenye ndo pabaya zaidi, bado tuko mai kule kule tupate pa kujitetea. Mimi ushauri wangu ndo huo.
Rahisi tu hizo pointi za kina Simba na Yanga, za Yanga na Azam unazihesabu tu kwa upande wa Simba.
Azam ametufunga mara mbili mfululizo, katubahatisha. Ina maana anatumudu. Ukiona timu inafungwa na timu moja mara mbili mfululizo, habahatishi, anakushinda uwezo. Yanga katufunga mara 6 mfululizo. Unasemaje mara ya 7 anashindwa kutufunga? Sema ni ngumu.
Simba nayo imesajili, nayo inajiandaa.
Sasa wewe kipindi unajiandaa na wenzako wanajiandaa pia. Alafu wenzako wana consistency, wana muendelezo. Kwa hiyo bora tufie huko kimataifa, tuingie hata robo hata nusu. Tukifanya vizuri kwa tutapata pa kujitetea. Lakini tukiharibu kimataifa kwenye ligi ndio balaa lingine. Kuna viwanja ambavyo mwezi wa 3 mvua ikianza kunyesha balaa lingine hivyo, unapiga pasi hapa inaenda kule. Nakwambia tumeona hayo.
Kwa inabidi mjiandae kisaikolojia.
Tujiandae na huko ndo kuna tunakokuweza, huku pamoto. Kimataifa Simba tunapamudu kuliko huku. Mimi ushauri wangu ndo huo, ndugu mwandishi.
Lakini Kama mkipoteza michezo ya kimataifa au hasa wa Esperance de Tunis mnashuka renki.
Mwanangu, pale renki juu vilikuwa vilabu vingi sana. Hadi sisi tunakamata ile nafasi ya 6 tuliwavua watu. Kwa hata sisi kushuka ni kawaida. Yanga akiingia robo finali kuna hatihati ya kuchukua nafasi yetu. Yanga si kwa 9 saizi, akiingia robo Simba kama hajafuzu anapanda. Sasa hujui atapanda ataishia wapi. Na Yanga huyo hapa robo namuona kwa sababu kundi lake Ahli ana 7, Yanga ana 4. Umeelewa? Jessica Baili ana 2, Farabati ana 2. Ina maana Yanga akikamata yoyote pale akamkanda huyo. Sasa Yanga wale wawili wale, Jessica Baili na Farabati, inabidi awafunge mechi zote mbili.